Basi kwa namna ya pekee nipende kutoa shukrani kwa ninyi wenyewe waamini wa parokia yetu kwa kufika kwa wingi katika ibada ya misa takatifu. Basi tunashukuru pia kamati ya sherehe ambayo imeratibu mambo mbalimbali kwa majitoleo yao, na kwa namna ya pekee tuwapongeze wana jubilei wa miaka 25 na hawa ndugu zetu waliofunga ndoa pia na wale waliopata sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya ubatizo. Pia tuwapongeze na shukrani kwa wanakwaya kwa kufanya mazoezi vizuri. Na mwisho ni washukuru nyote kwa kila mmoja wenu kwa michango yenu, kwa jitihada yenu ili siku hii imeweza kuwa hivi ilivyofikia. Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa namna ya pekee wanahabari Jugo Media na Radio Maria kwa kufika kwa ajili ya kutunza kumbukumbu za parokia kama hivyo, naweza kuwahabarisha pia waamini wengine walio nje ya parokia yetu. Na mwisho ni mshukuru Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kukubali kufika hapa katika parokia yetu kwa ajili ya kutuendeshea ibada ya misa takatifu. Baba, tunakushukuru kwa tukio hili. Basi nikualike kama una neno la kusema useme nasi, alafu utufungie ibada yetu. Alafu baada ya ibada tutafanya upendeleo watu wachache wana jubilei wapate kumbukumbu la Baba Askofu na hawa huyu aliyefunga ndoa ndugu yetu Kennedy pamoja na Lilian na wa kipaimara hao. Labda baada ya hapo kamati tendaji kwa ajili ya niaba ya jumuiya yote ya waamini, na kwa upendeleo kwa niaba ya watoto wote, mtoto mtakatifu pamoja na watumishi hawa walio kwenye sare na watumishi wa altari ambao tumewakilisha parokia yote. Asanteni kwa upendo wenu.
Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadre, watawa, kamati tendaji, familia yote ya Mungu, wanahabari na waamini wenzangu wote, kwa namna pekee wajubilari wetu, tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa fursa hii ya kuadhimisha pamoja nanyi kumbukumbu ya msimamizi wa parokia yenu. Napenda kutumia fursa hii kuwatakieni heri ya sikukuu. Aidha, nawapongeza wote waliopokea sakramenti mbalimbali, waliobatiza watoto, hongereni sana. Aliyepata kipaimara, hongera sana. Na waliobariki ndoa, hongereni sana. Naomba niungie hapo hapo kauli yangu. Kwa kadiri ya risala mliyosoma, wamebaki zaidi ya 400 ambao wako uchumba sugu. Sasa kama mlishagundua kwamba ndoa ni wito wenu, hakuna sababu ya kwenda kwa wasiwasi. Jikusanye, jipange, uje ubariki ndoa yako, uishi wito wako wa unyumba kwa baraka. Najua kuna wanaotoa visingizio mbalimbali. Kuna wanaosema ukata baba, hatuna fedha za kuadhimisha ndoa. Wengine wanasema mahari hatujalipa.
Kuwa na watoto wanne, mnataka mtazamane mpaka wapi? Tuache visingizio. Paroko na kamati tendaji, nawaomba kwanza, paroko na msimamizi na msaidizi wako mfanye utume wa nyumba kwa nyumba, mwakute watu nyumbani kwao, mwasikilize, mwashauri, mwatie moyo, mwaombee na mwabariki. Na wale ambao mtagundua kwamba wana kigugumizi cha ndoa, ongeeni nao vizuri, na mkirudi parokiani jipangeni kusudi mwandae adhimisho la ndoa nyingi. Na mtakapofanya adhimisho hilo, basi iwe sherehe kama leo. Sasa kama kila mtu akiambiwa changia kidogo, alafu parokia yote nayo ikachangia changia, si itakwenda jamani? Kwa hiyo kwa mshikamano mtaondoana kwenye vifungo na utumwa wa dhambi. Paroko, hilo la kukabidhi kwenu. Ndugu zangu, naendelea kuwapongeza kwa maendeleo ya parokia yenu. Nimefika hapa mara nyingi, nimefika hapa mkiwa parokia changa, mkiwa mnahangaika na ujenzi wa hili kanisa. Nimefika hapa mkiwa mnajenga nyumba ya mapadre, na nimefika hiyo nyumba ilipohamiwa. Ninyi ni kati ya parokia zenye chini ya miaka 10, lakini mko kwenye mwendo mzuri. Hongereni. Napenda kuwakumbusha msingi wa maendeleo ni umoja. Mkiwa na umoja kati yenu, mtaendelea kuijenga parokia yenu. Msingi wa pili ni ukarimu. Mmeniambia kwamba haya mmeyafanya na hamkumtaja muhisani kutoka Ing'ambo. Na kweli niwaambie, wahisani wa ng'ambo hawapo tena. Ng'ambo ni hapa hapa. Ng'ambo ni wapi? Na wahisani ni nani? Sisi sisi. Semeni hata kama wapare wenzangu, ni sisi sisi. Wahisani ni sisi sisi. Kwa hiyo tujimudu, tushikamane, tuiendeleze parokia yetu. Jambo la tatu, wakati wa mahubiri nilisema neno kuhusu malezi ya watoto. Naomba nilirudie tena. Wazazi, pangeni vizuri muda wenu, muwe na muda na watoto wenu, mkae na watoto wenu, muwasikilize, mtazame nyendo zao, muwaongoze, muwalee, mwashauri na kuwarithisha tunu zilizo bora. Leo hii kuna watu wenye uwezo mkubwa na hela nyingi kutoka sehemu nyingi za dunia ambao wanataka kuwarithisha watoto wenu tunu zisizo tunu.
Wanataka kuwafanya wawe vioja. Sasa ninyi wazazi, mkiendelea kuwakwepa watoto wenu, mnawakabidhi mikononi mwa vibaka watakaowafanya wawe vioja. Naomba habari ya baba kwenda kwenye mishemishe na kurudi saa 4 usiku watoto wameshalala isiwe ni utamaduni wenu. Habari ya mama kwenda gengeni na kufanya biashara mpaka anarudi watoto wameshalala, hiyo isiwe ni utamaduni wenu. Inafaa kuwekeza muda wenu, utayari wenu na uelewa wenu katika kuwajenga, kuwalea na kuwapa watoto wenu msingi sahihi na imara. Enyi watoto mpo? Watoto mpo? Mpo? Nataka kuwekewa msingi imara au msingi hovyo hovyo? Hebu wale watoto ambao wazazi wanajipa muda na wao wanyoshe mkono. Sasa usiseme uongo. Wale watoto ambao wazazi wanajipa muda wa kukaa nanyi, wa kuwasikiliza, wa kuwashauri, wa kuwasahihisha, hata kuwacharaza kiboko, nyosheni mkono. Haya, wangapi watoto ambao wazazi hawawapi muda wa kukaa nao, kuwasahihisha, kuwalea na kuwacharaza? Wapo wananyosha. Basi ndugu zangu, niwaambie hivi, ukilima shamba ukaotesha, usipopalilia, usipotunza, utavuna? Utavuna? Hapana, utavuna mabua, ngedere na vinyama vinyama hovyo vitakuwa washiriki wako, vitavuna kabla yako. Msipende watoto wenu wavunwe na ngedere. Simame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na ikae nanyi daima.
Nendeni kwa amani. Basi wale wa picha tunaomba waanze utoto mtakatifu na watumishi kwanza. Waanze watoto kwaya waje waliobariki ndoa leo. Changamka, changamka. Wapiga picha twende haraka. Watumishi Pembeni. Basi wanandoa tunawashukuru. Kwa kipaimara naomba warudi. Na Mapunda ndio uwakilishe wa waliofunga ndoa. Mapunda changamka. Wale wa sakramenti. Na mama Mapunda njoo. Wa ubatizo upo. Haya, ubatizo sogea. Basi kwa sakramenti ya kipaimara wa jubilei kipaimara warudi. Alafu baada hapo waje waliobatiza. Jubilei hao dakika 25. Basi mnaruhusiwa kuwapa na zawadi pia tukiwa kule kwenye sherehe. Sogea, sogea. Wajubilei wetu wa ubatizo. Wa ubatizo. Wapo wachache, mjipange vizuri mje. Ubatizo, ubatizo. Wengine mpande juu. Kesi panda juu. Wa chini bakini chini, bakini chini. Wasimamizi mwende pembeni kidogo. Wabaki watu. Haya. Sogea, sogea. Kesi sogea. Basi. Haya, wapiga picha haraka haraka. Haya, basi tunawashukuru wa ubatizo. Mtoto mtakatifu wa nini? Mtoto mtakatifu. Haya. Mtoto mtakatifu wa Kilusongani, naona wananiangalia wanatangulia wawakilishi wa vigango vyote. Jongeni. Kilusongani, njoni, njoni, njoni. Haya, nyinyi tayari? Haya, nendeni wa parokia. Haya, wa parokia tokeni tayari. Njoni wa kigango cha Kilusongani hiki. Kilusongani wapange vizuri, sogeni, sogeni. Wamejitahidi malaiki. Wakubwa pandeni juu. Pande. Basi hawa ni Kilusongani. Mwalimu, rudi chini. Hawa ni mtoto mtakatifu kutoka kigango cha Kilusongani Bikira Maria Malkia. Basi tunawashukuru. Kigango cha Mwasonga wapo mtoto mtakatifu Mwasonga. Kisarawe tu mtoto mtakatifu. Okay, basi. Haya, watumishi njoni. Bado. Kamati tendaji mjongee wapiga picha. Hawa mapadri wetu wa kesho. Haya, tunawashukuru. Tangulieni. Nenda mbele. Kamati tendaji. Kamati tendaji. Nashukuru.
Simame.